Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu.
Lakini season inaanza, mwalimu anakuja na option tofauti. Nahitaji nini kwa wakati gani? Naenda kucheza mechi ya mtoano. Kama mechi ya mtoano naenda kutafuta kitu. Nikiwa naenda kutafuta kitu niingie katika plani gani? Ushaona? Kwa hiyo ukaja kumkuta miliki mpira wewe, lakini mimi kuna kitu ambacho nakitafuta. Na hivi tushaviona. Moja ya sifa ambayo inamtambulisha Jose Mourinho si kucheza mpira mkubwa. Anakusubiri katika counter attack, pasi zake mbili tatu anakuadhibu, na ndio ilomfanikisha Mourinho akachukua taji dhidi ya Real Madrid. Ushanielewa? Mourinho akachukua taji dhidi akiwa na Chelsea. Huu ndio mfumo wake mama Mourinho ambao anautumia. Robertinho kaangalia, ana uwezo wa wachezaji wa kupiga pasi fupi fupi na kutembea, na ana uwezo wa kuwatumia wachezaji kupiga pasi mbili tatu watu wakafika golini. Ukitaka kuamini hivyo, angalia Simba ilivyocheza na Yanga ni tofauti. Angalia Simba ilivyocheza na Mtibwa ni tofauti. Simba ilivyokuja kucheza na nani na Dodoma Jiji ni tofauti. Yaani walivyocheza na Singida wamecheza tofauti, walivyocheza na Yanga wamecheza tofauti, walivyocheza na Mtibwa wamecheza tofauti. Wamecheza na Dodoma Jiji pia wamecheza tofauti. Kwa sababu ukiwa una wachezaji ambao individual skills zao ziko vizuri, namzungumzia Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Fabrice Luamba Ngoma, ushaona? Bado una Moses Phiri. Hawa wote individual zao skills ziko vizuri mguuni. Ina maana mpira unaotaka wewe utakwenda. Ukitaka pasi fupi na mtu achukuliwa wawili watatu, Moses Phiri anakupa hicho kitu. Ushaona? Lakini ukitaka pasi ndefu Fabrice Ngoma atakupa, ukitaka pasi fupi Fabrice Ngoma atakupa. Iweje Robertinho ashindwe kucheza mpira? Anacheza kwa nyakati. Nahitaji nini, napaswa nichezeje? Ushanielewa? Unajua watu wamekuja kuzusha hivi. Lakini mbona watu walikuja kumsifia Franco Martini Pablo dhidi ya Orlando alivyocheza? Alicheza mpira mzuri. Si alitengeneza mfumo ambao kukaa mabeki saba. Ikiwa anamchezesha Pape Ousmane Sakho na Chris Mugalu wakiwa ndio washambuliaji wa mbele. Si ndio? Lakini ukija kuangalia Kennedy Juma yuko ndani, Inonga Baka yuko ndani, huyu Joshua Onyango yuko ndani, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Israeli Mwenda. Huu ni mfumo ambao unautengeneza kwenye mechi husika. Baada ya mechi ile pale Simba kutolewa kwenye mikwaju ya penalty, tunasema kocha mbona akatuonyesha kitu kingine cha tofauti. Leo uje kuona ni vitu tofauti eti Simba ichezi mpira kwa Robertinho. Ni mashabiki ambao hawafuatilii mpira. Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia mpira, tunaangalia mifumo ya makocha tofauti tofauti, tunaangalia. Na kila kocha ana mfumo wake. Mmoja ambao Bayern Munich wamemchukua Pep Guardiola. Bayern wakamshindikiza Pep Guardiola aingie katika mfumo wa timu. Guardiola akamwambia mimi siwezi hivyo. Mimi nitasimama katika mfumo wangu. Ushaona? Kwa hiyo mara nyingi unapomwajiri kocha, kama umempa malengo, usitake kumuingilia katika majukumu. Muangalie atakupa kitu gani kisha ndio uje kumhukumu kwa vile ambavyo umempa.
Sawa, unawashauri nini watani wenu? Wanasema kwamba tarehe 5 Novemba wana mechi na nyie ambao katika NBC ligi, wanasema kwamba watawapiga kuanzia 5 na kuendelea.
Mechi za Simba na Yanga kila mmoja ana uwezo wa kuzungumza anavyoweza. Lakini uhalisia wa mechi wa Simba na Yanga hakuna ambaye aliwahi kuitabiri. Yaani yule alokopo bora ndo ataadhibiwa. Mara nyingi sana. Fuatilizia mechi zote. Simba ilikopo bora sana. Yaani miaka mitatu iliyopita Simba ilikopo bora kuliko Yanga. Ushaona? Utakuja kuigusia Simba tu ambayo imemfunga Yanga goli moja zidi goli la Meddie Kagere. Ushanielewa? Golini akawa Ramadhani Kabwili. Ukishatoa hiyo, angalia Simba amepata mara ngapi matokeo kwa Yanga, ikiwa Simba iko bora. Kwa hiyo hayo ni maneno. Hata msimu ulioisha Ukiangalia katika upana wa kikosi na performance za wachezaji, yani performance za wachezaji, lakini ukija kuangalia katika quality, baadhi ya wachezaji wa Yanga na wa Simba quality iko sawa, ila performance ya timu na wachezaji, Yanga walikopa na performance kubwa kuliko Simba. Ila ukimchukua mchezaji mmoja mmoja kwa quality wa wachezaji wa Simba na wa Yanga, unakuja kukuta mzani wao unaendana. Ushanielewa? Ila performance ya Yanga ilikuja kufanya nini dhidi ya Simba? Hapo ndo kuja kuonekana Yannick Bangala kauza mechi. Hapo hapo ndo kuja kuonekana Yannick Bangala kauza mechi. Huu ni ufanisi mdogo kwenye mpira. Dabi yoyote haitabiriki. Na si dabi hapa Tanzania tu, hata dabi za Ulaya, dabi yoyote ambao timu nakutana mahasimu haitabiriki. Watu wanaangalia dabi ya Kaizer Chiefs na Orlando Pirates wanapokutana. Waangalie wale wanaume wanapokutana. Angalia ile dabi ya Argentina ile wanavyokutana wale. Ushanielewa? Dabi ya Hispania ambao unakuja kumkuta Barcelona na Real Madrid, ama umkute yule Barcelona akiwa na yule wale Espanyol kama sikosei. Ni kitu gani ambacho wanakutana? Ushaona? Kwa hiyo dabi yoyote haitabiriki. Wao kama wanasema watakuja kumfunga Simba 5, basi mimi nasusubiri hizo 5 kutoka kwa mtani. Kwa maana watakuwa wamevunja ama wamefuta machozi yao ile Emmanuel Okwi ambao Yanga anakula yeye goli 5. Ushaelewa? Lakini bado ninavyomuona Gamondi bado sijamuona wa kumfunga Simba goli 5. Kama aliweza kushindwa kumfunga Mkwakwani, ikiwa timu bado ilikopo haijaseto, mimi nasema ilikopo haijaseto ile Simba, unakuja kukutana nao ambao tayari timu ishacheza mechi migumu ya klabu bingwa. Yaani kwa sababu Yanga anakuja kukutana na timu ambayo tayari ishaseto. Yaani ishakopo iko kamili. Kwa hiyo bado mimi simuoni Yanga kuja kunisumbua, yani kunifunga goli 3. Bado. Kwa hiyo ukija kuigawanya katika dakika 90, hii mechi imesimama kwa 50 kwa 50.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.